It is very important to understand that help is necessary for a human being. Msaada, bila msaada hakuna mtu ambaye anaweza kuwa chochote ulimwenguni. It is a lie, a statement that my generation say that I am self-made. There is no one who is self-made. Everyone who has become what they are has an help from somewhere. Without help, no one can become what he ought to become. Help is what God has ordained for man. In the book of Genesis chapter 2, God saw it was necessary for man to get help. By his divine ability, after creating man, help was necessary for him. So, a wise man once said, there is no great man. There is only a man who is greatly helped by God. Bwana alidefine structure ya msaada ili ikufikie. Ninatangaza katika atmosphere ya Thika, msaada wetu umetufikia siku ya leo. Haijalishi umekuwa ukipitia vitu gani, Bwana anajua, na ndiyo maana alipokuwa anaordain mbingu na dunia, he defined help for you. Kwa hivyo mwanadamu huyu aliyeumbwa akitambua kwamba mimi tu si Muduruma, mimi tu si Mkamba. Ndiyo maana Bwana anapokutokea mwanzo, anakutokea na pahali anapokuona. He comes to Gideon and tell him, you are a great man of valor. Ingawa Gideoni kwao ndio wadogo, ingawa hata saa hiyo amejificha, Mungu anavyoona anakuona kulingana na darubini za kiroho. Kwa hivyo anataka pia wewe ujione kwa mtazamo wa kiroho.